Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli amewaagiza waziri wa uchukuzi wa Kenya na Tanzania pamoja na wakuu wa mikoa ya mipakani kutatua mgogoro wa wafanyabiashara wa Tanzania kuzuiwa kuingia nchi ya Kenya. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wakazi wa mkoa wa Singida na kuongeza kuwa mgogoro huo ambao umejitokeza katika maeneo ya mipakani baada ya madereva kuzuiwa kuingia katika nchi hizo kutokana na hofu ya maambukizi ya corona ni lazima umalizwe. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Levina Kateule.
Siku chache baada ya serikali ya Kenya kufunga mipaka yake kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya corona, huku kukiwa na zuio la madereva wa malori kutoka nchini Tanzania kuingia nchini humo. Kufuatia hali hiyo, Rais Dr. John Magufuli ametoa maagizo kwa wakuu wa mikoa ya mipakani na waziri wa ujenzi na uchukuzi na mawasiliano wa Tanzania kukutana na wenzao wa Kenya kutatua mgogoro huo.
Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta kwamba mawaziri wetu wa uchukuzi pamoja na wakuu wa mikoa, kwetu sisi Tanzania ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Tanga, watakutana na wenzao mpakani na wenzao wa Kenya wajadili hili swala walimalize.
Rais Dr. John Magufuli amesema ameongea na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, wameshamaliza jambo hilo na kwamba nchi hizo mbili ni marafiki.
Wakenya ni marafiki zetu. Kuna Wamasai Kenya, kuna Wamasai Tanzania, kuna Wajaluo Kenya, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wakuria Kenya, kuna Wakuria Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo corona isije ikawa chanzo cha migogoro, cha kutokuelewana.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ameagiza wakulima wanaodai malipo yao kutoka katika vyama vya ushirika AMCOS mkoani Singida walipwe fedha zao na kusema kuwa hapendi yatokee kama yale ya wakulima mikoa ya Kusini ambao walidhulumiwa malipo yao yapatao shilingi bilioni 1.3 na vyama vya ushirika mkoani humo. Levina Kateule, TBC, Arzio.
Tuitazame sekta ya miundombinu. Ujenzi wa daraja la juu katika makutano ya barabara ya Sam Nujoma na Morogoro maarufu kama Ubungo Interchange umeanza kubadili muonekano wa eneo la Ubungo, hali inayoweza kulifanya kuwa alama mpya ya jiji la Dar es Salaam. Daraja hilo lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 229 tayari upande wa barabara ya Morogoro unaonekana kukamilika, huku jitihada sasa zikielekezwa katika barabara ya Sam Nujoma. Henry Mabumo ametembelea hapo na atatupasha kwa kina.
Leo ya ujenzi wa daraja la Ubungo maarufu kama Ubungo Interchange, daraja ambalo linalenga kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia inatajwa kupendezesha mandhari ya jiji la Dar es Salaam pindi litakapokamilika.
Mara nyingi tulikuwa tunakaa kwenye hii foleni hapa, unaweza kupoteza nusu saa mpaka masaa mawili au lisali moja uko kwenye foleni hapa. Lakini sasa ujenzi ukikamilika, hiyo foleni haitakuwepo. Ina maana tutakuwa tunaweza kutoka Kimara kuja hapo Ubungo, utatumia tu dakika 15 au dakika 20 kufika mpaka hapo Ubungo.
Hapo zamani kabla miaka miwili mbele nyuma kupita, kulikuwa kuna foleni kubwa na watu walikuwa wanagongwa sana, sawa, kwa sababu ya hii mtu anatoka kule labda maziwa anakuja hivi kuvuka barabara anaingia kwenye mabasi ya mkoani, lakini kwa sasa hivi itakuwa imezuiwa, kwa watu watakaa, watajiheshimu na watavuka vizuri, na hii barabara itakuwa nzuri.
Mandhari inayovutia imewafanya watu wengi kujitokeza kwa lengo la kupiga picha, japo wapo wanaotumia fursa hiyo kwa utapeli.
Wanapiga picha kutokana na muonekano wa juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba kwa sasa hivi jinsi Dar es Salaam inavyozidi kupendeza, jiji hili linavyozidi kupendeza, basi ili warushe kwenye mtandao na kuonyesha maendeleo ya nchi yetu, hatimaye wanakamatwa na kutozwa hela ambayo wengine wanatozwa rushwa, mfano shilingi 10,000, ukijiongeza maana yake ndio unaachiwa. Sasa hiyo inatukosti kiukweli.
Kaimu meya wa jiji la Dar es Salaam Abdalla Mtinike Ametoa tamko kuhusu upigaji picha katika eneo hilo.
Katika mazingira ya kawaida kabisa haikatazwi kupiga picha katika miundombinu ambayo ni fahari yetu sisi kama wananchi wa Dar es Salaam, ni fahari ya serikali yetu, mradi tu kwamba mtu anayefanya jambo hilo asiwe amedisturb shughuli zinazoendelea, lakini kwa nia ya furaha tu, kwa nia ya kuonesha matunda ya serikali yetu ya awamu ya tano, mwananchi akaenda akapigwa picha kukamatwa na hao watu, si jambo ambalo sisi tunaliafiki.
Takriban ni miaka mitatu ya ujenzi wa daraja hili la juu maarufu kama Ubungo Interchange, na huu sasa ndio muonekano wake halisi linavyoonekana. Kutoka hapa katika eneo hili la Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Asante Henry Mabumo wa TBC Ardhio kutoka jiji maarufu la kibiashara Dar es Salaam. Tuelekee sasa huko Shinyanga. Utafiti wa dawa katika misitu umetajwa kuwa utaleta matokeo chanya katika kupambana na magonjwa ya mlipuko. Uwepo wa misitu ya asili na aina mbalimbali za mimea mkoani Shinyanga umekuwa ukitumiwa kuzalisha dawa asili, hatua inayowafanya wananchi kuona haja ya watafiti kushirikiana na waganga wa tiba za asili kufanya huo utafiti. Grayson Kakuru anasimulia zaidi taarifa hii kutoka Shinyanga.
Swala la kujikinga na virusi vya korona hapa mkoani Shinyanga limeendelea kushika kasi kila uchao, na hii ikiufanya mkoa huo kuwa miongoni mwa mkoa ulio mstari wa mbele katika kujikinga na virusi hivyo. Njia ya kutumia majani ya miti ya asili kwa njia ya kujifukiza pamoja na njia nyinginezo zimeonekana kuzaa matunda, ambapo sasa wananchi wa hapa Shinyanga wanaziona njia hizo ndizo zenyewe.
Wazee wetu wa zamani walipenda kutumia mitishamba. Hata sisi basi tunataka tu ili mambo yetu angalau tuweze kujinusuru na hili janga la corona. Basi mimi mwenyewe nilikuwa napendekeza tutumie tu mitishamba.
Miti shamba ni dawa za asili za kutokea zamani, na dawa za asili za kutokea zamani wanazitumia kwa watu wengi kila namna. Kuna magonjwa mengi ambayo wanatumia.
Na sasa njia nyingine ni kushirikiana na waganga wa tiba asili.
Napendekeza tu wataalamu waweze kuwashirikisha, hata serikali iweze kuwashirikisha hata hawa na waganga ambao wanazijua hizi miti, waweze serikali kuwapa uhuru zaidi ili tuweze kusaidiana na hili janga la corona.
Musa Omari ni mganga wa tiba za asili hapa mkoani Shinyanga, ambaye yeye anaweka wazi umuhimu wa kushirikishwa katika mapambano dhidi ya virusi vya korona.
Janga la corona linakuwa na matatizo kwenye mapafu. Uchunguzi mzuri kabisa, ukichukua mlungulungu na mtunu na msana na mgada ukavichemsha pamoja, ukweli kabisa madonda yale yanapona, hata kukohoa kunapungua.
Hata hivyo, taasisi ya utafiti wa misitu nchini TAFORI kwa kushirikiana na baadhi ya waganga wa tiba asili tayari imefanya utafiti na imekuja na matokeo.
TAFORI kwa kupitia utafiti huu uliofanya ndani ya miti hii 10 imejidhihirisha pasipo shaka kwamba baadhi ya dalili za ugonjwa wa korona zile za awali zinatibiwa na baadhi ya miti iliyopo katika eneo hili.
Na miti iliyotumika ni miti ambayo ipo katika maeneo kadhaa ya hapa nchini.
Kuna mlungulungu kwa maana ya mizizi na matawi yake au majani yake yanatumika kuondoa homa na madonda kwa kujifukiza mti huu. Lakini sio hilo tu, tunao nengonengo. Hii inatumika kutibu athma ambayo ina mahusiano na mapafu wakati wa kupumua. Tumekuwa tukiambiwa na wataalamu wa afya kwamba mojawapo ya dalili za corona ni kushindwa kupumua.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC Aridhio.
Asante Grayson Kakuru kutoka Shinyanga. Na tuelekee kanda ya Ziwa huko Mwanza, ambapo kufuatia agizo la serikali la kuzitaka mamlaka zinazohusika na ukusanyaji wa mapato kutoa bugudhi wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, hatua hiyo imeleta faraja kwa wafanyabiashara wengi ambao wameweza kufanya biashara zao sasa kwa uhuru zaidi. Katika maeneo mengi nchini, si jambo la kushangaza ukiwakuta wafanyabiashara hao wadogo wakiendesha shughuli zao huku nyuso zao zikiwa na tabasamu. Mwandishi wetu Sam Mahela yupo katika moja ya maeneo maarufu katika jiji la Mwanza ambalo nyakati hizi huwezi kudhani kama ni usiku. Sam Mahela, karibu tafadhali kama unatupata kutoka hapo Mwanza.
Na mtazamaji, shukrani sana Anna Mwasioke kutoka katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ni TBC Haridhio nikiwa jijini Mwanza mubashara kabisa, na niko katika mtaa wa Uhuru. Unaweza kuona huu ni mtaa wa Uhuru, mtaa ambao ni maarufu sana. Unaweza ukaona kabisa mtaa huu japo ni usiku sasa hivi, lakini biashara zinaendelea kama kawaida. Lakini lengo langu mimi Samaela kuja katika mtaa huu wa Uhuru ni kutaka kujua, je, Mheshimiwa Rais alitoa agizo nchi nzima kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara bila kubugudhiwa. Hilo ndo nataka kuliangalia katika eneo hili la mtaa wa Uhuru jijini Mwanza. Nitazungumza hapa na kina mama. Kina mama hapa wanaandaa. Mama, habari yako? Habari yako mama? Tuzungumze na huyu mama. Mama, habari yako?
Ni nzuri.
Shikamoo. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mama Hashim.
Mama Hashimu. Mama Hashimu, hebu tuambie, Mheshimiwa Rais alisema wafanyabiashara wadogo wadogo mfanye biashara bila kubugudhiwa. Tuambie nyie mnavyofanya biashara zenu hapa.
Hapa tunafanya biashara vizuri, hamna shida yoyote.
Ndio.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu tukafanya biashara kwa uhuru.
Ndio. Ndio.
Kweli Mheshimiwa Rais anajua kutetea wanyonge.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana. Na hapo unaandaa nini?
Hapa naandaa nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Ndio, kichwa kimoja ni shilingi ngapi?
Kichwa kimoja nauza 200.
200. 200.
200.
Baadaye nitakuja kununua vitatu.
Haya,
Shukrani sana mtazamaji, bado nazungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Mama Aisha kama ambavyo amejitambulisha, anauza hapa kuku, unaweza ukaona hapa, na wanasema kabisa wanafanya biashara yao bila kubugudhiwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza. Na bado tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara wengine. Mama yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angelina Samuel.
Angelina Samuel. Mheshimiwa Rais alisema mfanye biashara bila kubugudhiwa. Tunaangalia katika eneo lako, wewe unafanya biashara vizuri na unajipatia riziki?
Hatufanyi biashara vizuri kwa sababu kwanza tumekatika mtaji katika maeneo tuliopelekwa.
Ndio. Mtaji ndio umekatika. Lakini tukirudi katika swala la kufanya biashara na Mheshimiwa Rais kuagiza kwamba mfanye biashara bila kubugudhiwa, wewe unafanya biashara yako vizuri?
Biashara haipo vizuri kwa sababu masoko yamekuwa mengi ndani ya Mwanza.
Masoko yamekuwa mengi. Ombi lako ni masoko yawe machache.
Tukae sehemu moja tufanye biashara kwa umoja.
Shukrani sana. Anadai kwamba masoko yamekuwa ni mengi, lakini pia mtazamaji, kama masoko ni mengi ndo kila mmoja anajiachia fursa yake kuweza kufanya biashara. Tutazungumza na baadhi ya watu hapa, kuna baadhi natafuta wafanyabiashara wengine. Njoo hapa, nafanya biashara wengine. Jamani, hebu mnipishe kidogo, tuko katika eneo hili. We kijana, we anayeuza hapa ni nani? Anayeuza hapa ni nani? We njoo, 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 njoo. Unaitwa nani?
Japhet Gerard.
Japhet Gerard, hebu tuambie, Mheshimiwa Rais alisema tufanye biashara, mfanye biashara bila kubugudhiwa. Tuambie, wewe unafanya biashara yako vizuri au unaonaje, unapata riziki?
Ndiyo, napata riziki na nafanya biashara yangu vizuri sana.
Ndio. Unaweza kumzungumziaje Mheshimiwa Rais katika agizo alilolitoa?
Kwa kweli katika agizo aliyotoa naweza kumshukuru kwa mara nyingine, kwa sababu tulikuwa tunabuguziwa mwanzoni, sasa hivi tuko vizuri kabisa.
Ndio. Katika jiji la Mwanza.
Ndio.
Shukrani sana, asante sana. Moja shilingi ngapi?
Hii 1000.
1000.
Ndio.
Haya, nikimaliza nakuja kuchukua.
Asante sana.
Mtazamaji, sasa ni vyema sasa nizungumze na viongozi ambao wanawaongoza au wanawasimamia wafanyabiashara wadogo wadogo katika jiji la Mwanza. Tunaye hapa, tuanze na makamu, utajitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa ndugu Joseph Samuel Mwita, makamu mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Tanzania, mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Nataka unipe picha halisi ya mkoa wa Mwanza katika swala zima la wamachinga wadogo wadogo kufanya biashara bila kubugudhiwa. Hilo nataka nilione.
Ni kweli kimsingi kama unavyoona hali halisi, watu wametulia, wanafanya biashara zao kwa amani na utulivu kama alivyoelekeza Rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi tumpongeze mkuu wetu wa mkoa John Mongella kwa kutupa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu.
Ndio.
Tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya biashara zao kwa amani na utulivu.
Ndio. Na pengine uongozi wa mkoa wa Mwanza unaweza ukaizungumziaje chini ya Mheshimiwa John Mongella?
Tunazungumzia kama ni fursa na tunamwomba aendelee kutoa ushirikiano kwa machinga, nasi kama viongozi tutampa ushirikiano kuhakikisha mji wetu unakuwa wa amani na utulivu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna mpaka sasa hivi unavyoona hali halisi, wamachinga wametulia, wanafanya biashara zao kwa utulivu na amani ipo.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi, hata ule wizi mdogo mdogo umepotea.
Umeisha. Turudi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tunahitimisha kwako mwenyekiti. Mwenyekiti, unaitwa nani?
Naitwa Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Tanzania.
Tanzania. Picha nzima ya wamachinga unaionaje katika mkoa wa Mwanza, katika nchi nzima, mikoa mbalimbali?
Kwa kweli picha inavyoonekana, machinga watu wametulia nchi nzima, wanafanya biashara zao bila bughudha yoyote. Kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, kazi kubwa aliyofanya. Kwanza kwa kitendo kutowafungia watu kutokufanya biashara kipindi hichi cha ugonjwa wa corona, imempa credit moja kwa moja. Mheshimiwa Rais tumpe, yani tunampongeza kwa 100%. Kazi ni kubwa kwa sababu Watanzania wakiwa chini ndio angewafungia chini wangepata hasara ambao wasingeweza kujikimu maisha yao. Kwanza hawana mitaji. Sasa wangekaa wangewekwa ndani wangefanyeje? Machinga wangekosa popote, na maana wangeendelea kuumia. Machinga wanafanya kazi kwa uhuru. Leo hii nchi nzima machinga nchi nzima wako free, wanafanya kazi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na waomba machinga nchi nzima wamuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya. Watanzania wote na wananchi wote wafanye kazi.
Jamani, Mheshimiwa Rais oye! Rais wa wanyonge, rais wa wanyonge. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, unaweza ukaona jinsi ambavyo wafanyabiashara mbalimbali katika huu mtaa wa Uhuru wanavyomshangilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wakisisitiza na kusema kwamba sasa wanafanya biashara zao bila kubugudhiwa. Na pia wamemshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella kwa sababu naye ndiye mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, na wanahakikisha kwamba wanafanya biashara yao bila shida yoyote. Kwa niaba ya Ochieng, kwa niaba ya mpiga picha wangu Ochieng, naambiwa kwamba kuna mfanyabiashara mmoja hapa, tumalizie. Jamani, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mdaris Burhanis.
Unazungumziaje biashara mnavyofanya sasa hivi?
Biashara sasa hivi inaenda vizuri sana kutokana na kuwa uchumi umekaza, umebanabana kidogo, lakini biashara inaenda vizuri tofauti na zamani. Zamani pale unapata tabu mno.
Sasa hivi mambo pia.
Sasa hivi mambo vizuri, popote pale unauza.
Jamani, vijana, mambo yanaenda hivi. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante sana. Na mtazamaji, sasa ninafikia tamati. Haya ni matangazo mubashara, muda wetu si rafiki, lakini moja kwa moja sasa nirudishe matangazo hayo kwako Anna Mwasioke ambaye yuko katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kutoka katika mtaa wa Uhuru jijini Mwanza, mimi naitwa Sam Mahela nikiwa mubashara kabisa, na hii ni TBC Ardhio. Kwako Anna Mwasioke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.